Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin leo amekutana na baadhi ya kinamama wa wanajeshi wa Urusi wanaopigana nchini Ukraine, akiwaambia wale ambao watoto wao wamepoteza maisha kwamba yeye na uongozi wake mzima uko pamoja nao. Akikutana na kina mama hao 17 katika makao yake ya Novo Ogaryovo nje ya mji wa Moscow kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mama nchini Urusi itakayoadhimishwa rasmi Jumapili, Putin alionyeshwa katika ukanda mfupi wa video akiwa na kina mama hao kwenye meza. Idadi kubwa ya kina mama hao walionekana wakitabasamu wakati Putin alipokuwa akiingia. Kina mama hao walionekana wakisikiliza kile kilichoonekana kama maneno ya ufunguzi ya Putin, ila hisia za wanawake hao hazikuonyeshwa kwenye ukanda huo wa video. Mamia kwa maelfu ya Warusi wamepelekwa kupigana nchini Ukraine, wakiwemo zaidi ya 300,000 waliosajiliwa kama sehemu ya hamasisho lililotangazwa na Rais Putin mnamo mwezi Septemba. Geneva. Raia wa Ukraine wanaendelea kuyahama makazi yao kutokana na mashambulizi ya Urusi. Haya ni kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Afisa mmoja wa shirika hilo Violaine Desrosiers amewaambia waandishi wa habari kuwa wanatarajia idadi ya wanaoondoka kuongezeka katika miezi michache ijayo, kwani mji wa Kiev tayari unaanza kuwa mtupu. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wahamiaji linasema nusu ya mji wa Kiev hauna nguvu za umeme na kwamba watu wanaoishi katika nyumba zenye ghorofa za juu hawawezi kupata huduma za maji kwa kuwa shinikizo la kuyafikisha maji hayo katika ghorofa hizo liko chini mno. Lakini shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR linasema halijaona ongezeko la wakimbizi wanaovuka mpaka wa Ukraine.